Naitwa Dr. Fredrick Mashili, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili. Katika kipindi cha miaka kama miwili tumekuwa tukifanya utafiti, na utafiti huu umefanyika kutokana na ukweli kwamba Shirika la Afya Duniani WHO limeweka malengo ya kuhakikisha kwamba vitu au bidhaa za vyakula ambazo zina trans fats, ambazo hizi trans fats zimeonekana kuwa na madhara katika afya ya binadamu, ziwe zimeondoka katika soko la dunia au kiwango cha hizo trans fats kiwe kimeshushwa sana katika product au vyakula ambavyo watu wanavitumia. Sasa kutokana na hilo, sisi hatukuwa na shahidi zozote kuonesha kwamba vyakula ambavyo tunatumia labda na mafuta yana kiwango kikubwa cha trans fat. Kwa hiyo basi tulifanya utafiti kwa kuangalia vyakula na mafuta ambayo yanatumika sana au yanatumiwa na watu wengi, na tukapima kiwango cha trans fat katika mafuta na vyakula hivyo. Utafiti huu ulifanyika Dar es Salaam pamoja na Unguja, ndipo tulipopata hizo product, na tulipima mafuta ya kula, tulipima vyakula vya mitaani, tulipima vyakula vya kwenye fast food, tunasema fast food. Na tulichokiona ni kwamba kuna baadhi ya product ambazo ziko hapa na zinatumika na watu wengi sana ambazo zina kiwango kikubwa cha trans fat. Nikisema kiwango kikubwa ni kiwango zaidi ya 2% ambacho hicho ndio kiwango ambacho kinashauriwa au kimewekwa na Shirika la Afya Duniani kwamba bidhaa zote au mafuta yasiwe na zaidi ya 2% ya trans fat. Kwa maana hiyo, tulivyopima mafuta ambayo yanatumika sana pamoja na vyakula vya mtaani na fast food, tumegundua kwamba kuna baadhi ya product, food product, vyakula au mafuta ambayo yana kiwango cha juu zaidi ya 2 ya trans fat. Lakini pia hata haya mengine ambayo yana kiwango cha chini ya 2, kuna mengine ambayo yana mpaka 1.8% ambayo kwa kiasi fulani ni kiasi kikubwa pia. Kitu ambacho tunachokifikiria ni kwamba watu waweze kufahamu kwamba vyakula tunavyokula wakati mwingine vina vitu ambavyo vinachangia katika kusababisha magonjwa. Kwa hiyo tuweze kupata uelewa kufahamu, ili hata pale unaponunua kitu uwe unafahamu kina vitu gani na kama kina madhara yoyote uwe unajua ni madhara gani ambayo unaweza kuyapata. Lakini pia tuweze kuwa na uchaguzi mzuri wa vyakula tunavyokula, kwa maana ya kwamba sio kila kitu ni kizuri, na pia tufikirie viwango au kiasi cha chakula ambacho tunakula kwa kuzingatia kwamba vyakula vinachangia sana katika kuleta magonjwa yasiyoambukiza.
Labda ungefafanua kwa uchache tu kwamba unahisi kwamba ni magonjwa gani ambayo jamii inaweza ikayapata kwa kula vyakula hivi vyenye nanilii zaidi.
Okay. Kutokana na tafiti, magonjwa ambayo yanaweza yakasababishwa na trans fat au tuseme kwa kula vyakula au kwa kutumia mafuta ambayo yana kiwango kikubwa cha trans fat ni magonjwa ya moyo na magonjwa ya mishipa ya damu. Na hapa tutaongelea vitu kama stroke pia iko hapo, au kiharusi, lakini pia shambulio la moyo, lakini pia magonjwa kama kisukari yanaweza yakasababishwa pia na kutumia product au kutumia mafuta ambayo yana kiwango kikubwa cha trans fat. Lakini pia saratani, kuna baadhi ya saratani ambazo zimeonekana pia zinaweza zikasababishwa na matumizi ya mafuta na vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha trans fat. Kwa ujumla, tafiti bado zinaendelea na inaonekana kabisa kwamba trans fat zina madhara makubwa sana katika afya ya binadamu.